Oh, oh, oh. Nikalijua huku napulizwa na upepo. Duniani vita, kwangu mimi ni mateso. Kuna vingi na majini na mapepo, na imani kweli Mungu upo. Niliambiwa ulacho kinguoni mwako, zikaja hisia amekakupendaga macho, nikakana na ndugu zangu. Oh, chujio na ndoa yangu, chujio na ndoa yangu. Nilimkana mjomba wangu nani na ndugu zangu.
Ndio hapa mjomba, hapa.
Nimepaona mjomba. Nimeona mjomba.
Ama kweli dunia imekwisha. Ni miaka mingi hujafika kwetu mjomba.
Mjomba, tunajifunza kutokana na maisha mjomba. Sio kwamba ninavyojitafuta huko mjini nimekususa nyumbani mjomba.
Ndio.
Hapana.
Unajua ni miaka mingapi umekaa? Miaka 25 tangia marehemu mama yako afe. Wewe hujakanyaga hapa kwetu.
Ni kweli mjomba, hata mimi mwenyewe naona hata mji umebadilika mjomba.
Si umeona?
Watu wameshusha mijengo kweli mjomba. Lakini mjomba, ninachokuahidi mimi mjomba. Mjomba, hapa mimi nitapabadilisha hapa mjomba. Hapa mjomba.
Si umeona? Umeona mwenyewe, umeona majumba, umeona?
Nimeona mjomba.
Umeona kumjengo. Kumjengo sasa hivi.
Kweli mjomba. Mjomba nakuhakikishia. Mbona nimeona madogo amejenga hapa hadi mji umebadilika mjomba. Mimi nakuahidi mjomba, yani hapa mimi hapa kwetu sisi hapa. Mjomba mimi hapa napachafua hapa.
Epi shoga yangu. Si unaiona hii nyumba? Yaani leo niko peke yangu. Mume wangu ameenda zake huko kwenye safari zake. Yaani hapa ni mwendo wa kula bata na kujiachia.
Shoga yangu, kwani usingeenda naye na mume wako alivyokuwa handsome vile?
Epi hapo ndo napoanza balaa lako. Yaani mimi ni kila nikitaka kuongea unaniuzi. Yaani unanichokonoa unanichokonoa. Hey.
Makubwa shoga yangu. Kwani kuna baya lolote nililoongea?
Ah, hamna baya. Aya, nipe ubuyu sasa.
Hapa hapa.
Naporomosha mjengo hapa mjomba.
Umeona sasa? Umeona nyumba ya mamako. Hapa ndipo toka mimi na mamako hapa.
Ndiyo nimeona mjomba. Ndiyo mjomba.
Toka amekufa kulikuwa na kijumba mpaka kinabomoka, sasa limekuwa pagala kama unavyoliona hivi.
Mjomba mimi nakuahidi.
Tunachekwa sisi, tunachekwa. Lakini kweli mjomba, kweli unaosema ni kweli kabisa kabisa.
Kweli mjomba. Nakuahidi mjomba. Hapa nachafua mjomba.
Haya sawa.
Walai mjomba nachafua hapa mjomba.
Hapa tabadilika hapa.
Mimi hapa. Nitachafua hapa mjomba.
Mjomba usidanganye.
Kweli mjomba.
Usije mimi nikavimba kichwa kwamba mjomba wangu anakuja kufanya vizuri kumbe hamna kitu.
Kweli mjomba, mimi nakuahidi mjomba.
Ah, wewe umeona mwenyewe, umeona hali halisi, umeiona?
Ndio.
Umeona jinsi palivyo, umeona nimekuonyesha kwa sehemu zote mpaka kule kote nimekuonyesha.
Ndio, ndio.
Sawa?
Sawa mjomba. Ndio maana nimekuja. Mimi mwenyewe mwenye mji huu hapa nimekuja mjomba. Mimi hapa mjomba nakuahidi. Pokea simu.
Halo mume wangu.
Halo mke wangu. Habari?
Salama. Umefika salama?
Nimefika salama. Wazima huko?
Asante, tunashukuru Mungu. Vipi anko mzima?
Mjomba nakusalimia wote wazima. Lakini hali ya huku sio nzuri sana.
Unaniambia?
Kutokana na kiwanja cha nilichoachiwa na wazazi wangu, nataka nijenge ili tuwe tunafikia huku.
Ah, kwa kweli mimi wangu umenikosea. Sijapenda, sijapenda tena sijapenda. Kwa nini sasa unanifanyia hivyo mimi? Yaani mimi leo hii unasema ukawekeze huko kijijini, ukanunue sijui nyumba kijijini. Yaani mimi maisha yangu yatakuwa yako kijijini kweli? Ah, mimi sijapenda. Yaani mimi muonekano wangu kwa sasa hivi nikakae kijijini? Ah, mimi sitaki.
Umenikosea.
Ah.
Mume wangu umenikosea, hata ukiongea nini sikusikilizi, hata ukiongea kile sikusikilizi. Kwa sababu mimi tayari umeniweka wa chini, afu wewe ndo wa juu. Kweli najua mwanaume ni kichwa, lakini ulitakiwa mimi unishirikishe. Kwa nini wewe unafanya kitu kwa kujiamulia wewe mwenyewe? Mimi sijapenda kwa kweli.
Mke wangu, tutakuja basi kuongea vizuri nikija huko.
Ah, sijapenda. Shoga yangu.
Kwani kuna shida gani?
Yaani hapa nina hasira kweli.
Shoga yangu, mbona umefura hivyo?
Nilikuwa naongea na mume wangu pale. Si ulinisikia?
Ndio.
Ehe. Mume wangu amempa mji pale. Kwa anataka kujenga. Unaona?
Shoga yangu, kwani kuna shida gani? Ndio ufule kweli hivyo hasira hivyo?
Shida ipo shoga yangu. Wewe unaona, yani unaona kabisa. Hata nikiachika leo pale mimi sina changu, yani sina changu kabisa, nitatoka mtupu mtupu.
Shoga yangu. Ila kuna mchongo nataka nikupe.
Kweli shoga yangu. Kweli.
Kuna mchongo.
Hapa kidogo kimoyo kimeenda.
Mjomba.
Naona umefurahi sana mjomba.
Ah, sana mjomba.
Naona umefurahi sana.
Ndio mjomba. Sasa mtu ambaye nilikuwa nahisi kwamba ataweka kipingamizi amekubali mjomba.
Ndio. Ndani ulikuwa ay, basi vizuri sana.
Ah, mke wangu mjomba.
Unajua alipo mwanaume na mwanamke yupo.
Ndio.
Na alipo mwanamke na mwanaume yupo. Ndio maisha sasa hivi unafanya mambo lazima mwanamke awepo.
Ndio mjomba.
Sawa.
Nadhani nisingemwambia yule. Dunia ingeharibika hii mjomba.
Ah, nani kweli, nani kweli, nani kweli. Kumbe una akili sana.
Ah, mjomba.
Una akili sana mjomba.
Ah, hapa mjomba nachafua mimi hapa mjomba.
Wacha bwana.
Hapa.
Si umeona kile?
Ah, nimeona mjomba.
Umeona hali ilivyo.
Nimeona.
Sio tunachakwa sisi.
Ah, mjomba nachafua hapa mjomba. Ah, mazingira tabadilika mjomba.
Haya bwana. Sawa mjomba.
Sasa mjomba, si unajua kijijini huku mjomba.
Nini?
Tukapate hata baridi ya moto mjomba.
Yaani bwana, unajua sisi tumezoea keja cha hivi kile. Tena leo ni wewe.
Mjomba twende basi, unaongea sana mjomba.
Sasa yaani basi mjomba.
Ah.
Yaani
Nashukuru sana sana.
Peleka ni mtu mzuri kweli na anayejali.
Kweli. Karibu shemu.
Ah, sasa hivi jamani.
Salama, karibu.
Salama.
Za hapa.
Salama tu. Karibu.
Naona.
Tupo.
Shoga yangu, mimi ngoja kwanza niwaache.
Ndo naenda?
Naona una mgeni.
Haya shoga yangu. Haya poa. Karibu shemu.
Asante shehe. Vipi hapa nyumbani?
Nzuri tu.
Familia ijambo?
Ah, wazima nyi vipi nyi huko?
Sasa shehe, nimekuja kwa swala lile la stoko ya mpunga kule. Nimetokea dalali bwana. Nimesema yeye ipo tayari achukue na bei hela bei ile ile. Naye
Bei ipo vizuri lakini shemu.
ah, shem, bei ipo vizuri kabisa.
Uhakika.
Uhakika.
Mi kama bei ipo vizuri sina shida.
Eh.
Kwa sababu mimi nakuamini wewe na ndio maana nikakutafuta wewe.
Ni kweli shem.
Kama ipo vizuri bei basi mengine yaendelee.
Sawa sawa. Sini.
Shem na wewe mbona mapema sana?
Ah, mapema shem, tunajua tena.
Ah, ukisa rafiki yako hayupo. Kwa unataka uguse tu uondoke.
Hamna shemu, tunajua mambo tena.
Haya shemu, hamna shida.
Haya, siku njema bwana.
Haya, wasalimie watoto.
Ah, sawa, nitawasalimia.
Haya, sawa, sawa.
Haya shemu, nitakutafuta.
Haya, uende ufike.
Haya shemu.
Haya.
Oh, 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 oh. Nikalijua huku napulizwa na upepo. Dunia ni vita, kwangu mimi ni mateso.
Mbona unashangaa mjomba?
hapa mimi napafahamu na nakujaga mara nyingi sana hapa.
Kweli?
Huyu mamangu mdogo.
Na wewe mjomba unatembea wewe mjomba wewe?
Jamani, si mwenyeji.
Ah.
Mi wa hapa hapa. Lazima nitembee na nizunguke.
Sasa mjomba, tusipoteze muda.
Ndio. Ndio.
Hapa moja tuagize tu kinywaji, unatumia kinywaji gani?
Hakuna sababu kuniuliza mimi kwa mama mdogo kinywaji changu anakijua kabisa kwamba natumia kinywaji gani mimi hapa. Huyo mama mdogo anafahamu. Labda wewe.
Pepsi. Mhudumu.
Labda wewe.
Niletee Pepsi bwana.
Mambo sio. Mimi hakuna sababu, yeye akijua anajua.
Ah.
Sisi ni wa hapa hapa.
Mjomba bwana. Ah. Upo vizuri mjomba.
Karibuni.
Ah, asante.
Kaka, habari?
Safi vipi?
Safi za nyumbani.
Ndio. Ndio mama mdogo. Mjomba wangu bwana, mjomba wangu amekuja. Miaka mingi hajafika hapa, ndo amekuja jana.
Mdogo.
Be.
Mjomba wangu huyu bwana.
Ah, karibu.
Miaka mingi hajafika huko.
Nashukuru kukufahamu. Karibu sana.
Asante.
Karibu baba.
Miaka 25 hajafika ndo kama kutembelea.
Okay, karibu baba.
Na mimi mwambie hapa ndo nyumbani hapa one.
Mimi ndo mjomba wangu.
Wewe mjomba wewe.
Tunafahamiana kitambo.
Ulipokuja hapa nikajua tu kama umekuja mahali penyewe kabisa.
Karibu.
Kweli.
Sasa.
Karibu sana.
Dada yupo vizuri mjomba.
Jisikie huko nyumbani.
Haya.
Karibu sana. Haya.
Nimesema hivi, hii mimi sinywi hapa. Nataka huku natembea na kunywa. Wanione kwamba kweli mjomba amekuja mjini.
Ila kijijini kumeelimika mjomba. Vitu vya baridi hivi mjomba.
Sasa hivi ni raha kila maeneo. Yaani kila utakapokuja mambo ya mjini yameshakuja kijijini.
Kweli mjomba.
Si umeona? Na mdogo hapa yeye kila kitu sawa. Na hii juisi mimi na safi kabisa.
Kweli. Vitu vizuri mjomba. Sasa mjomba, huyu mdada anaitwa nani?
Ah, umeanza. Muulize umeanza. Muulize.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Eliza.
Eliza.
Wewe mjomba umeniambia kwamba unataka kujenga. Tujenge nyumba. Alafu sasa hivi unaanza kuuza majina. Ndio mnabadilikaga nyinyi.
Basi nisamee mjomba.
Kamnya.
Siwezi mimi, nakuhakikishia mjomba, mimi siwezi.
Haya. Vizuri lakini.
Mjomba.
Mnasemaga hivyo hivyo, mnasemaga hivyo kwamba oh, mara mjomba ni mama, mkenda huko, mkirudi huko mmeshasahau.
Siwezi mjomba.
Kitu hey, yani wewe.
Mjomba.
Ile usiniaibishe.
Yaani siwezi mjomba.
Sio kuku zangu nimekupa umekula sababu ya kuku, nimekuchinjia. Mjomba langu hilo.
Mjomba. La tupu mjomba.
Wewe maliza tu, mimi natembea naye nitakuwa nakunywa kidogo kidogo mpaka afike nyumbani. Yeah.
Kweli mjomba.
Unafiki na majini na mapepo na imani kweli Mungu yupo.
Dalali, dalali.
Niliambiwa.
Ah, Tolu.
Vipi?
Kama kawa.
Fresh, naona umepoa hapa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa. Eh?
Tolu, tena afadhali umekuja.
Niambie.
Vipi kuhusu ule mchongo wetu?
Ule mchongo umetiki. Yaani hakuna shaka kabisa umetiki.
Yaani umetii kabisa?
Umetiki. Kwa nini unapingika? Si unajua tena mambo yangu.
Basi jambo jema. Na vipi kuhusu bei?
Bei ni ile ile, hajapinga, ni ile ile nyoo.
Basi jambo zuri.
Ndio.
Umesema umeongea naye. Kwani umeongea na nani?
Na mke wake, maana yeye mke wake kaniambia mamlaka yote kaachiwa yeye.
Nisikilize Tolu. Mimi unavyoniona hapa na miaka takriban 15. Lakini miaka yote hiyo sijawahi kufanya biashara mtu wa kike.
Sasa ndugu yangu mimi uniamini?
Sio wewe sikuamini. Shida ni huyo mtoto wa kike.
Shida na shida gani? Wote si wanakaa nyumba moja, yule si mke wake?
Huyo mwanaume ameenda wapi kwani?
Jamaa ameenda kwao, nasikia na miaka 25 hajafika kwao.
Mingapi?
25 hajafika kwao.
Yaani 2 or 5.
25 hajafika kwao. Ndo ameenda juzi tu hapa.
Hivi unajua mimi ninachofikiriaga muda wote ni kitu kimoja. Vijana wa siku mbili hizi wanaweza kama miaka 25 hajafika kwao kweli?
Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Yaani nashangaa kabisa. Mimi mwenyewe nilivyoambiwa tu sijaamini.
Ndugu yangu Tolu, lakini mimi ningependa nimpongeze kitu kimoja. Kama safari hii amekuwa, ameona bora aende kwao, ni jambo zuri sana. Unajua nyumbani bwana, nyumbani wanasema ameenda kuoga. Sisi Wazaramo naenda kusema hivi ameenda kufundwa.
Kufundwa?
Ndio.
Ndio nini?
Yaani maana yake kufundwa, maana yake akienda nyumbani mtu anaenda kupikwa. Yaani huyo hata wataalamu wadogo wadogo wachawi hawamlogi.
Wachawi wenyewe wenyewe wote.
Mimi nakwambia ukweli Toro. Kama wewe una taratibu kwenda nyumbani kwenu, wewe unaenda kwenu.
Ndio wachawi wenyewe.
Unajua kwamba kitu kimoja, muda mwingine unaweza kukuta maisha yenu magumu kwa sababu hujaenda nyumbani. Nyumbani ukienda tu baraka. Hivyo unajua midalali wa kimataifa, kwa sababu hili ni eneo la kurithi la wazazi. Yaani hapa mimi napadumisha nyumbani kwetu hapa. Mizimu yetu sisi inanipendeza mimi, inanitunuku. Wewe shati unaweza kuvaa shati kama hii. Sasa tusiende mbali sana, sawa? Hela yangu cha udalali kipo.
Ndio ushaanza. Ndio maana mimi sitaki kukupaga dili wewe.
Basi kama hutaki ondoka.
Mimi nakujua wewe mambo yako ndo hayo. Unataka cha udalali. Cha udalali. Maana yani hizi misha zingine tunasaidiana tu. Gani ndugu yangu?
Nisikize kwa makini. Kama cha udalali hakuna, hapa biashara imekufa.
Hayo mambo mimi ndio maana sitakagi kuambia.
Nakwambia hivi, kama hutaki cha udalali ondoka. Acha mimi nilale zangu hapa.
Yaani vitu vingine bwana ndugu yangu. Wewe kwani kunisaidia?
Cha udalali kipo au kipo? Hakuna vitu vya bure bure hapa, hakuna.
Sawa.
Ongea kwa sauti, kipo hakipo?
Sawa sawa, kipo kipo, hamna noma.
Basi sawa, tunaweza tukaongea biashara ndugu yangu. Mimi hivi punde sio muda mrefu. Yaani wewe ukirudi tu kwenu, mimi baskeli yangu hii hapa, naondoka zangu mkupu mkupu. Yaani yuko bosi wangu. Na uzuri wa tajiri wangu, hana maneno, hana mbambamba, hana shobo shobo za kizembe zembe.
Sawa sawa.
Haya sawa, unaweza kaenda.
Naendaje ndugu yangu?
Ah, ugali hakuna. Yaani ugali wali hakuna ndugu yangu.
Sasa kelele za nini bwana?
Mahindi umeona nimeandika kelele nini? Unavyoomba na taratibu hapa. Hapa kwako umepanga hesabu nini? Wewe una stock ya mahindi, ya mpunga sio ya mahindi. Ah, nendeni kule.
Nenda bwana huko. Mbona mimi nakujua mchoyo toka kitambo wewe.
Ila tolu sikia kitu moja. Nakushauri ndugu yangu, huo utaratibu wa kutembelea kwenu. Nyumbani kuna baraka. Tuache masiara.
Nenda bwana huko. Wewe uende kule.
Oh, chujia ndoa yangu, chujia ndoa yangu. Nilimkana mjomba wangu, chujia yani yeye na ndugu zangu, chujia kisa wewe, chujia ndoa yangu.